Urusi yafanya mashambulizi makubwa zaidi Ukraine tangu ilipoivamia. Na Urusi imekuwa nchi ya kwanza kuutambua rasmi utawala wa Taliban nchini Afghanistan. Habari kamili. Gaza City. Kundi la wanamgambo la Hamas limearifu kuwa linashauriana na makundi mengine ya Wapalestina kuhusu mapendekezo mapya ya wasuluhishi yanayolenga kusimamisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, hatua hiyo ni sehemu ya dhamira ya kundi hilo ili kumaliza uchokozi wa Israel dhidi ya watu wake na kuhakikisha misaada ya kiutu inaingia Gaza. Limeongeza kuwa litatoa uamuzi wa mwisho kwa wasuluhishi baada ya mashauriano hayo na makundi mengine. Hamas limetoa kauli hiyo wakati rais wa Marekani Donald Trump akisema leo kuwa anatarajia uamuzi wa Hamas kuhusu pendekezo la mwisho la kusitisha vita litatolewa ndani ya saa 24. Kiev. Urusi imefanya mashambulizi ya droni na makombora takriban 550 yaliyolenga Ukraine usiku wa kuamkia leo Ijumaa. Jeshi la anga la Ukraine limesema hayo ndiyo mashambulizi makubwa zaidi tangu Urusi ilipoivamia Ukraine zaidi ya miaka 3 iliyopita. Zaidi ya watu 20 wamejeruhiwa kwenye mashambulizi hayo yaliyoulenga mji mkuu Kiev na pia yamesababisha uharifu wa mali na majengo likiwemo jengo ulipo ubalozi wa Poland. Kulingana na taarifa ya mamlaka za Ukraine, droni nyingi kati ya zilizorushwa ni aina ya Shahed na jumla ya makombora 11 yalirushwa kutoka Urusi. Wakati huo huo, mashirika ya intelijensia ya Uholanzi na Ujerumani yamebainisha kuwa yamekusanya ushahidi unaoonyesha kuwa Urusi imekuwa ikitumia kiasi kikubwa cha silaha za kemikali zilizopigwa marufuku katika vita vyake na Ukraine. Kutokana na hilo, waziri wa ulinzi wa Uholanzi Ruben Brekelmans ametoa wito wa kuiwekea Moscow vikwazo vikali zaidi. Kabul. Serikali ya Afghanistan imetangaza kuwa Urusi imekuwa nchi ya kwanza kuutambua utawala wa Taliban unaoiongoza nchi hiyo. Tangazo hilo limetolewa Alhamisi baada ya waziri wa mambo ya nje wa Afghanistan Amir Khan Muttaqi kukutana na balozi wa Urusi Dmitry Zhirnov mjini Kabul. Zaidi kuhusu uamuzi huo, Muttaqi amesema:
Tumewapeleka wanadiplomasia wetu kwenye mataifa ambayo tuna mabalozi wetu. Pili, nchi hizo zimewakubali mabalozi wetu ikiwemo Urusi. Urusi imekuwa ya kwanza kututambua na tuna matumaini mwenendo huu utaendelea. Tunalipongeza hili, ni hatua kubwa na itaimarisha zaidi uhusiano wetu na Urusi.
Nchi hizo zinatazamia kushirikiana kuimarisha usalama, kupambana na ugaidi pamoja na ulanguzi wa dawa za kulevya. Kinshasa. Waasi wa M23 wamesema wanataka mazungumzo zaidi na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujadili changamoto ambazo hazikujumuishwa kwenye makubaliano ya amani yanayolenga kumaliza mzozo nchini humo. Kauli hiyo imetolewa wiki moja baada ya Rwanda inayounga mkono M23 kutiliana saini na Kongo makubaliano kuhusu kumaliza mapigano mashariki mwa Kongo chini ya usimamizi wa Marekani. Kundi la M23 hata hivyo halikushiriki. Akizungumza katika mkutano na vyombo vya habari Alhamisi, katibu mkuu wa waasi hao Mbonimpa amesema kilichotokea kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye makubaliano yao si suala lao bali la nchi hizo mbili. M23 wanataka makubaliano mengine ya kusimamisha vita na serikali ya Kongo ambayo wamekuwa kwenye mazungumzo nayo nchini Qatar. Rwanda imekuwa ikikanusha kuwasaidia kijeshi waasi wa M23 licha ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa kusema imehusika pakubwa kuwasaidia katika operesheni zao za kijeshi mashariki mwa Kongo. Khartoum. Mashirika ya kibinadamu yameonya kuhusu mashambulizi dhidi ya vituo vya afya nchini Sudan yakituhumu kiwango kikubwa cha ukatili dhidi ya raia. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limesema asilimia 70 ya vituo vya afya vimefungwa au vinafanya kazi chini ya kiwango, huku kukiwa hakuna dalili ya kumalizika vita vilivyoanza miaka 2 iliyopita.
Mkuu wa operesheni za dharura wa shirika hilo Michel Olivier Lacharit alisema hapo jana kwamba pande hasimu nchini Sudan zinapaswa kuacha kushambulia miundombinu ya kiraia na vituo vya afya na badala yake ziruhusu uingizwaji wa misaada ya kiutu. Msikilizaji, huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Shukran sana Angela Mdungu kwa mwendelezo. Pamoja na Trump kuzungumza na Putin, Urusi imefanya mashambulizi makubwa zaidi dhidi ya Ukraine kwa kutumia drone na makombora. Huko ukanda wa Gaza, jema ni kwamba dalili za kusitisha mapigano zimeanza kuonekana baada ya kundi la Hamas kutangaza kuwa linafanya mashauriano na makundi mengine. Na barani Afrika kumeibuka pia taarifa ya msuguano kati ya serikali ya Kigali na kiongozi wa kundi la AFC mkwaju M23. Kama ilivyo ada ya matangazo haya, unayo fursa moja kwa moja kushiriki. Muhimu tutumie ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook, wa Instagram pamoja na chaneli yetu ya YouTube. Saa chache baada ya kumalizika bila ya mafanikio mazungumzo ya simu kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin, Urusi ilifanya mashambulizi makubwa zaidi dhidi ya Ukraine kwa kutumia droni na makombora. Jeshi la anga la Ukraine limesema mashambulizi hayo yalihusisha droni 539 na makombora 11 ambapo takriban watu 23 wamejeruhiwa. Zaidi na Saumu Njama.
Mwakilishi wa jeshi la anga la Ukraine ameyataja mashambulizi hayo kuwa ni makubwa zaidi tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Milio ya droni na milipuko ilirindima mjini Kiev huku raia wakikimbilia kujificha kwenye vituo vya treni. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwa mara nyingine tena Urusi inaonyesha kuwa haina nia ya kumaliza vita na vitisho dhidi ya Ukraine na bila ya shinikizo kubwa la kimataifa haitabadilisha mwenendo wa uchokozi na uharibifu. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha ametaja shambulio hilo kama ishara ya dharau kamili kwa Marekani na wote wanaotaka vita vikome. Mapambano kati ya Ukraine na Urusi yanaendelea wakati Rais Zelensky akihudhuria tukio la kukabidhi urais wa Baraza la Umoja wa Ulaya kwa Denmark. Katika mkutano huo, Zelensky amehimiza Umoja wa Ulaya kuimarisha viwanda vyake vya ulinzi, huku wasiwasi kuhusu uendelevu wa msaada wa kijeshi kutoka Marekani ukiendelea. Zelensky amesema
It's time to open the clusters
Ni wakati wa kuruhusu matumizi ya mabomu yanayoweza kulenga shabaha nyingi kwa wakati mmoja. Kwa sasa, wakati ambapo kuna mashaka juu ya Marekani kuendelea kulisaidia bara la Ulaya, ni muhimu kuimarisha zaidi ushirikiano wa kufanya kazi pamoja na kuweka muundo utakaohakikisha ufanisi na uwiano kupitia Umoja wa Ulaya, NATO na hata kwenye mahusiano yetu ya moja kwa moja kati yetu sisi na pia kati ya bara la Ulaya na Marekani.
in Europe and with the United States.
Rais wa halmashauri kuu wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen alisema hatua ya Marekani ya kupunguza msaada ni ujumbe wa wazi kwa Ulaya kujizatiti zaidi. Ukraine imekuwa ikijitetea dhidi ya uvamizi wa Urusi kwa zaidi ya miaka 3 sasa, huku taifa hilo likidhibitiwa kwa karibu asilimia 20 na majeshi ya Urusi. Huku haya yakijiri, shirika la ujasusi la Ujerumani BND limetangaza kuwa Urusi imeanza kutumia silaha za kemikali nchini Ukraine, ikiwemo kemikali hatari ya chloropicrine inayoweza kuwa hatari zaidi katika maeneo yaliyofungwa. BND ilitoa taarifa hiyo kwa ushirikiano na wapelelezi wa Uholanzi.
Na dalili za kusitishwa kwa vita Gaza zimeanza kuonekana baada ya kundi la Hamas kutangaza kuwa linafanya mashauriano na makundi mengine ya Kipalestina kuhusu pendekezo jipya la kusitisha mapigano. Wakati huo huo, rais wa Marekani Donald Trump amesema anatarajia jibu kutoka kwa Hamas ndani ya saa 24 zijazo kuhusu mpango wa kusitishwa vita kwa siku 60 ambao Israel tayari imeukubali. Iddi Ssessanga na kina cha taarifa hii.
Tangazo hilo linakuja kabla ya ziara ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu mjini Washington, ambako Rais Trump anapigia debe mpango wa kumaliza vita. Mapigano hayo yalianza Oktoba 7, 2023 kufuatia shambulio la Hamas dhidi ya Israeli na kusababisha mashambulizi makali ya Israeli kwa lengo la kuliangamiza kundi la Hamas na kuwaokoa mateka.
Mapatano ya awali ya kusitisha vita yaliyosimamiwa na Qatar, Misri na Marekani yalisababisha kuachiliwa kwa baadhi ya mateka wa Israeli kwa kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina. Akizungumza na waandishi wa habari Ijumaa asubuhi, Rais Trump amesema,
We'll see what happens.
Tutaona kinachotokea, tutajua ndani ya saa 24 zijazo.
24 hours.
Vyanzo vya mazungumzo vinaeleza kuwa pendekezo hilo linahusisha usitishaji wa mapigano kwa siku 60 ambapo Hamas itawaachilia nusu ya mateka walioko hai na Israeli kuachia baadhi ya wafungwa wa Kipalestina. Wakati pande zote zikisubiri suluhu, hali ya kibinadamu Gaza inazidi kuwa mbaya. Kulingana na taarifa mpya, Wapalestina 300 wameuawa ndani ya masaa 48 yaliyopita kutokana na mashambulizi ya jeshi la Israeli, wengi wao wakiwa katika harakati za kutafuta msaada wa chakula karibu na vituo vya usambazaji wa misaada. Shirika la Amnesty International limeukosoa mfumo huo wa misaada unaoungwa mkono na Israeli na Marekani, likisema ni mbinu ya kutumia njaa kama silaha ya kivita. Shirika hilo limesema Israeli imegeuza hali ya kusaka misaada kuwa mtego wa kuwanasa Wapalestina wanaokufa njaa kupitia vituo vinavyodhibitiwa kijeshi vya GHF. Takwimu kutoka Wizara ya Afya ya Gaza zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 500 wameuawa katika au karibu na vituo hivyo ndani ya mwezi mmoja uliopita, huku baadhi ya walinzi binafsi wakikiri kuwafyatulia risasi raia wanaotafuta msaada. Mashirika zaidi ya 160 ya kimataifa yametoa wito wa kusitisha kwa mfumo huo wa usambazaji misaada, yakisema unakiuka misingi ya haki za binadamu. Hata hivyo, Israeli imekanusha shutuma hizo na kuvituhumu vyombo hivyo vya haki za binadamu kuwa vinashirikiana na Hamas kwa ajili ya propaganda. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, watu zaidi ya 57,000 wameuawa Gaza tangu Oktoba 2023, wengi wao wakiwa raia, huku mashambulizi ya Oktoba 7 yakiua watu 1219 nchini Israeli. Pamoja na machungu hayo, shinikizo la kimataifa linaongezeka kwa pande zote kukubaliana na kusitisha mapigano.
DW tunavuma kwa kishindo.